Katika kuelezea sharuti za mtu akiwa safarini mpaka awe afaa kuswali swala za rubaia za raka nne nne kwa kukusuru. Tumefika dawamu asafari ila tamami swala. Tukasema kwa kuwa wewe ni msafiri, nishati wewe ndani ya ile swala uiswali na hali ya kuwa wewe ni msafiri, kwa maana yawezekana wewe waswali uko ndani ya swala ukasema ah, hiki kiwedha hichi mimi hapa asikai tena siku mbili, nitakaa mwezi. Khalas, umeshakuwa muqim. Yani ukinuilia kukaa na nia haivundi swala, tuelewe, ila nia ya kuvunda swala. Ukitia nia kwa mimi na swala naivunja, lakini mathalan mtu akatia mmetia nia mimi kwenda hija, kwa sababu nia mahala pake moyoni, si kutamka. Kule kutamka ni kuhakikisha. Na kuna masala hapa ni muhimu tuyagusie. Kuna tofauti baina azma na nia. Maanake saa ingine mtu uliza, ya nini mimi nitie nia, mimi nimetoka nyumbani nenda msikitini kuswali? Ile yaitwa azma, ile yaitwa azma, ile haitiwi walam najid lahu azma. Azma ni makusudio, yani wewe umelenga, mimi nataka kufanya jambo fulani. Sasa pale wakati wa kulifanya ndio utie nia. Na tukazungumza kwamba nia malengo yake ni kuonesha tofauti baina ibada na ada, kwa sababu sisi sote tuko msikitini, lakini kuna watu wapata thawabu za ibada ya kuketi itikafu, kuna na watu wameketi ni ada kwamba aje asubiri swala, lakini hakutia nia itikafu, hapati. Na Mtume akasema innama adatu hasrin, si lingine ni lipi? Ni hili, likulli mriin, kila mmoja hupata maana wa anainuilia. Kisha akaelezea wazi kuonesha tofauti, faman kanat hijratuhu, nyote mko safarini, lakini huyu safari yake lillahi wa rasulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, huyu yuko safarini lakini lengo ni kwa ajili ya biashara. Waman kanat hijratuhu limraatin yusibuha, huyu nana aketi tena Maka endao Madina fanya yeye take hakuketiki Maka kunani nana usafiri na meta safiri, wote wako kwenye hijra wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema yaghzu aljaishu alkaabata, kuna watu watatoka kwenda kuipiga Alkaaba, fa idha kanu bibaidaa yukhsafu awwaluhum wa akhiruhum, wakiwa hapo sehemu inaitwa Baida, ni sehemu iko Arabuni huko sehemu za Maka. Yuksafu awwaluhum wa akhiruhum, wataangamizwa wote. Sayyidatuna Aisha akamwambia ya Rasulullah, kuna vijana hapo, kuna watu wazima, kuna wengine miskini wametukuliwa wanawake tu, twendeni twendeni. Haya, kuna watumwa hawajui hata lengo na makusudiwa. Mtume swalla sallam asema thumma yub'athu kullu wahidin ala niyati. Tofauti hata kwa katika kufufuliwa, mwaweza mkafa msikitini nyote, lakini wengine kumbe walikuwa ngoja kuja viatu. Sasa ni huyo mkuja kujipa viatu, sasa nia yake kweli huyo? Huyo mkuja msikitini kuiba viatu kweli utaingia peponi? Na mtu aweza kulepuliwa na bomu huko ba, kumbe nia yake kwenda kunasihi watu. Unaona? Si ndio udu nia nia. Waweza wewe ukafa umeshika Alkaba, lakini nia yako, na ndio nia inatofautisha. Waweza ukatoa, waweza ukaswali, waweza ukahutubu, lakini nia yako una malengo gani, madhumuni ha? Ndio Mtume swalla sallam akasema, au thalathatun awwalu man tusajaru bihim nar, watu watatu ndo wa kwanza watawashiwa moto. Hawa watu watatu. Hili ni suala lau tarahta hali nasi, lau suala hili ukauliza, Mtume asema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu watatu ndo watawashiwa moto. Watu gani? Tutaruka Ibilisi, wa pili Firaun, watatu Abu Jahal. Kweli, lakini si hao, ni sisi tulioko msikitini. Hawa watu watatu si hao, ni sisi tujao msikitini. Wa kwanza akasema mashekhe, ha? Mashekhe. Mashekhe. Kuna mashekhe wao ndo watawashiwa moto.
Yani moto wao ndo kibiriti ndo cha mashekhe. Kivipi? Asema walikuwa kazi yao kusomesha watu kwa ajili waambiwe mahodari. Huswalisha watu, oh, hodari akiswalisha. Husomesha watu, hodari akisomesha. Ye hamu yake ni asifiwe, hamu yake ni apate view wanaita, hamu yake apate like, ndio basi. Mwenyezi Mungu amwambie fulani, hey, ataituka alqur'ana, nilikupa Qur'ani wewe ukaweza kuijua na kuifahamu na kuisherehesha na kuisomesha. Umeifanyia nini? Asema nimewafundisha watu ana al-laili wa tarafa nar, nilikuwa silali mimi kwa kusomesha watu. Akasema kadhabta, innama qara'ta liyuqala laka qari, ulikuwa wewe umesoma uingie kwenye mashindano upate kikombe, upate tikiti ya umra, upate tikiti ya hija, uitwe mshindi namba 1. Ulikikhutubu usifiwe. Hutuba zake ule we akitoa hutuba ndege usimama, makurabu usimama. Umeona kurabu akasimama angani eh? Kurabu ardhini asimame, atulii, atulia angani eh? Basi ulikifanya watu wakusifu, nenda katafute thawabu kwa wao, kwangu hakuna, sababu hukunifanyia mimi. Wa pili asema wa rajulun mata fi sabilillah, mwingine amekufa kwenye jihad, amekufa kwenye jihad. Ambia ya Rabbi, nimepigana mpaka nikauawa. Angalia madamu madamu mimi. Akamwambia qatalta liyuqala laka shujaa, wewe umepigana waitwe shujaa. Ule haogopi, akichopoa upanga ule harudi nyuma, piga, onesha watu kwamba wewe ni nani. Waswahili hukwambia muoga alipeleka kwao kiteko na shujaa alipeleka kwao kilio. Sasa afadhali kile kilio ngau kuna watu watakaowalilia siku zote, kwa sababu na kule walokwenda siku nzuri, lakini kuna watu hawastahiki hata kuliliwa. Ndo siku moja kuna bwana mmoja ananiambia mimi, nyie msikitiki kufa kuuliwa Saidina al-Hussein? Kaambia angekuwa motoni tungesikitika, lakini utamsikitikia mtu kwa peponi? Hilali ya peponi usikitikiwa ufurahikiwa? Jawabu fupi tu, haina haja ya dalili wala aya wala nini. Asikitikiwa ni alo motoni au ni alo peponi? Watu wote wamekufa, lakini kuna kufa ukaingia peponi, hicho si kifo hicho, hicho ndio uhai. Kufa ukaingia motoni, huko ndio kufa. Ndio wale utasema ya laitani qaddamtu li hayati. Manake haya si maisha jamani, maisha motoni hayawezekani. Maisha kwenye hapa msikitini, maisha bila feni haendi. Wewe sasa si hata si feni, una na moto. Wewe ukitaka kuiole moto nenda bakery. Na si hizi bakery za kizuka hizi za kizunguzungu hizi za kuwasha mashini, nenda ile bakery la kutiwa kuni, ndio utaiua moto nini. Nenda ila kama ziko siku hizi hakuna kamwe, lakini kama utakuyua ule moto ukiie, nenda bakery, ile bakery za tano zile, kama yua tano, ndio utaiua he, kumbe kuna zinganga. Asambia wewe umepigana kweli, lakini umepigana watu wakusifu fulani, mashallah fulani, ule upigania haki ule ule. No. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an alitangaza faman kana yarju liqaa rabbih, ukiwa wewe unataka kuonana na Mola, ndia ni hii, hakuna ndia nyingine. Falyamal ama, mwanzo sio kwa kutamani, afanya falyamal amalan, ufanyalo lio la sulihi kwa Mungu, kisha wala yushrik biibadati rabbih, wakati ukiabudu ni Mungu tu. Nasema qul inna salati wa nusuki wa maayaya wa mamati lillah. Basi hapo ndipo patakana Rabbil alamin. Kwa nini we ni hivyo? Asema bidhalika umirtu, mimi nimeamrishwa. Umeamrishwa kila kitu kiwe ni lillah. Sasa atakupigana iwe lillah. Mtume swalla sallam aliona maswahaba wakimsema mtu amekufa kwenye vita, sema ya nahul janna, uko peponi huyo. Mtume swalla sallam akamwambia wama yudrik la'allahu kana yatakallam fi ma la yani. Oi, la ilaha illa Allah. Umejuaje? Pengine wewe ulikuwa akisema mambo ya muhusu kamwe. Ni wangapi hivi sasa tuzungumza mambo ya tuhusu fulani faltani, actor actress, sijui mtezaji fulani, haikuhusu niwe na watezaji, watezaji wako Ulaya, wewe uko huku, wewe leo mimi simpendi, alikwambia unipende? Hii ilimkataza mtu tu alokufa kwenye vita asiingie peponi. Amina wewe wenye kufa hospitali, hawa wamekufa kwenye vita, kuzungumza yasomuhusu tu, la ilaha illallah.
Watatu akasema, watatu rajulun atahu Allahu malan fasallatahu, Mungu alimpa mali akamsaliti. Yani kumsaliti maana yake sio kule kusaliti Kiswahili. Kusaliti yani wewe ni kuwa huoni usikii katika kufanya mambo ya kheri, hujenga misikiti, ukalipa walimu, ukalipa kama huko hoyo mwingi ukimpata atakuwa huko huku huku hako, ukimwelezea kwamba mimi nina mambo mingi, mimi nina madrasa kadhaa uzisimamia na hii pia simamia, loko hujui ni ipi. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Musa, ya Musa, la tahqiranna min alkhairi shay'un, usidharau jambo la kheri lolote, kwa sababu hujui ni kheri gani mimi ndani yake mmeficha taa yangu, hujui ni ipi. Kuwa na hini, kuwa na hini, kuwa na hini, kuwa na hini. Kwani mtu akipewa chakula kila siku tofauti tofauti atalalamika asema ah, basi sasa sima tu. Ah, ah. Leo utatagua hichi, kesho utagua hichi, kesho utagua hichi, kesho una wenyewe kuambia una choice tofauti tofauti. Sasa huyu alikifanya kila kheri, lakini Mwenyezi Mungu amwambia mimi nilikupa mali, akamwambia ya Rabbi, na mimi nimefanya. Misikiti mingapi mmekujengea? Akamwambia hukujenga kwa ajili yangu mimi, ulijenga ili watu waseme yule hujenga sana misikiti. Siku moja Juha alipita kwenye msikiti akasema, huu msikiti wajua mwenyewe hakujenga kwa ajili ya Mungu. Akamwambia umejuaje? Akamwambia nitawaonesha. Kumana kibao pale kumeandikwa masjid fulani. Juha akaenda kakiondosha akaeka jina lake Masjid Juha. Mwenyewe akaya mkali, nani amefanya mambo haya? Akaambiwa ni Juha. Mwiteni. Wewe Juha, kwa nini ukabadilisha? Akasema nimebadilisha kwenye msikiti, tusikubadilisha kwa Mungu. Kwa nini umejengea watu, umemjengea Mungu? Maanake Kenya ndo yako hayo, kwambia computer era. Kwa Mungu hakuna computer era. Alojenga ni yeye, ni yeye. Hata ule msikiti ukaitwa kwa jina la wengine. Sasa wewe ukajenga msikiti hapo ukaita msikiti Mwembe Tayari, Mwenyezi Mungu atawapa thawabu wenye Mwembe Tayari, atakupa thawabu wewe? Mungu ajua. Ndio yule mmoja alijenga msikiti akaambiwa tuite jina gani, akasema andikeni Masjid Lillah. Akaambia ah, watu hawatojua kama wewe. Akasema kama hajui mpaka niandike, nitaandika. Ikiwa Mungu hatojua mpaka niandike, nitaandika, lakini mwenyewe ajua. Yani mimi niandike, mimi nimefanya kwa ajili watu walikitoa zamani, akikwambia khudhha la lak, mimi sikukupa wewe, mimi nimempa nani? Na ule akimwambia hatha la minka, na mimi nipe, haitoki kwako, itoka kwa nani? Shati ukiwa na sifa hizi mbili, ukitoa ujue haitoki kwako, na apokeao ajue haitoki kwake, yatoka kwa nani? Na ukikataliwa utajua pia Mungu hajataka upewe. Wewe ule wapa watu mimi hanipi, si yeye. Mungu hajataka wewe ufanye nini? Upewe. Na ikiandikwa upewe, utapewa hata kama uko kaburini, utapewa hata kama uko kaburini. Mungu atakutoa mtu huko akuombee dua, kumbe hata hajui huyu nani wala nani, basi mmenena, ngoja nimsikitikie naye. Mwenyezi Mungu atupe.